Serikali za SADC ambao utafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 17 na tarehe 18 mwezi Agosti mwaka huu wa 2016. Na wakati wa mkutano huo Tanzania itachukua jukumu la kuwa mwenyekiti wa SADC kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kuanzia Agosti mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kwa sasa ni makamu wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, atakuwa mwenyekiti mpya wa SADC kwa muda wa mwaka mmoja. Na mkutano huu wa tarehe 17 na tarehe 18 utatanguliwa na vikao vya awali vya ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri wa SADC ambavyo vitaanza kuanzia tarehe 6 mpaka 16 Agosti, na kabla ya hapo mkutano wa maafisa utakaoanza tarehe 6 mpaka 9 Agosti. Kwa hiyo kuanzia tarehe 6 Agosti mpaka tarehe 18 Agosti nchi yetu itakuwa na heshima ya kufanya vikao mbalimbali vya SADC kwa nafasi yake hiyo ya mwenyekiti wa SADC. Hii ni heshima kubwa kwetu, heshima kubwa kwa taifa letu kuwa mwenyekiti wa SADC, lakini pia kwa mwenyekiti wa mkutano huo mkubwa ndani ya ukanda wa SADC. Mara ya mwisho mkutano kama huu ulifanyika hapa nchini mwaka 2003, maana yake miaka 16 iliyopita, chini ya mwenyekiti wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye mwaka 2003 mpaka 2004 alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Kutoka mwaka huo 2003, miaka 16 iliyopita, taifa letu linapewa tena heshima ya kuwa wenyekiti, lakini pia kuwa wenyeji wa mkutano huo. Na mkutano huu utakaofanyika utahudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi 16 wanachama wa SADC. Nchi hizo ni Jamhuri ya Angola, Jamhuri ya Botswana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Visiwa vya Komoro, Falme ya Eswatini, Falme ya Lesotho, Jamhuri ya Namibia, Jamhuri ya Visiwa vya Shelisheli, Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Malawi, Jamhuri ya Msumbiji, Jamhuri ya Mauritius, Jamhuri ya Zambia, Jamhuri ya Zimbabwe na Jamhuri ya Madagascar. Mkutano wa 39 kama ulivyokuwa mkutano wa 38, wa 37, wa 36, wa 35, wa 34, wa 32, wa 31 na wa 30, ajenda yake inafahamika. Na panapokuwa yametokea masuala nyeti au yasiyokuwa ya kawaida, yawe ni majanga kama haya yaliyotokana na kimbunga cha Idai na Kenneth, au yawe yametokea machafuko au vita, yanakuwa ni sehemu ya mazungumzo yatakayofanyika. Kwa hiyo nina hakika katika kikao hiki cha 39 suala la madhara ya mafuriko ya kimbunga cha Idai na kimbunga cha Kenneth na maafa na madhara yaliyowakuta watu wa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi ni hakika yatajadiliwa, na naamini nchi zenyewe hizo zitatoa shukurani kwa nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC zilizowasaidia wakati wa majanga hayo, lakini pia na sisi kuwapa solidarity, kuwapa mshikamano na kuwapa pole. Kwa jambo hilo ni dhahiri halitapita bila kuzungumzwa katika kikao cha 39, kwa sababu halikuwa jambo la kawaida. Na nichukue tena nafasi hii na fursa hii kuendelea kuwapa pole sana ndugu zetu wa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi kwa maafa yaliyowakuta kutokana na kimbunga cha Idai na kwa Msumbiji kimbunga cha Kenneth, na tunawapa pole sana kwa wale ambao wamefiwa na ndugu zao, lakini kwa wale ambao wamepoteza makazi au kwa wale ambao wamedhurika kwa namna moja au nyingine. Na Tanzania kama mnavyofahamu, mara tu baada ya hali hiyo kutokea tulipeleka kidogo tulichokuwa nacho kuwasaidia ndugu zetu wa Msumbiji, Malawi na Zimbabwe, na tunawatakia kila lililo jema. Mungu awanusuru.